Wanasema kukutana na Mheshimiwa Rais amalize ya kwako. Hapa limezungumzwa jambo la muhimu sana ambalo ni jukumu la kitaifa. Nchi yetu imefanya bid ya kupata nafasi ya kuhost AFCON 2027. Mheshimiwa Rais, nasi kama klabu ya Young Africans tunataka kuwa sehemu ya msaada katika jambo hilo. Tunayo ardhi yetu katika eneo la Jangwani, eneo ambalo lina historia kubwa sana ya klabu hii. Wazee wetu kina Mzee Karume walishiriki katika kununua ardhi na kujenga jengo lile, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia uwanja ambao ulijengwa pembeni unamhusisha pia rais wa kwanza wa Zambia, Kenneth Kaunda. Mheshimiwa Rais, sisi vijana wadogo ambao tumepewa mamlaka ya kuendesha klabu hii tunataka tuenzi historia ya viongozi hao kwa kujenga uwanja wa kisasa kwenye eneo la Jangwani. Tumefanya feasibility study na kuona eneo letu linafaa kujenga uwanja, lakini Mheshimiwa Rais, kuna mapungufu ya ardhi na eneo lile kuna ardhi ambayo haijapangiwa matumizi na serikali. Eneo lile tukiongezewa tutaweza kujenga the State of the Art Stadium katika eneo la Jangwani. Ombi letu Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima tufanyiwe consideration ya ongezeko la ardhi katika eneo lile ili kuweza kujenga uwanja wa kisasa na tuwe sehemu ya kuchochea AFCON kufanyika Tanzania 2027. Mwisho nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Sisi Young Africans na wapenda michezo tunakuombea kila la kheri katika uongozi wako. Mungu akupe busara, Mungu akupe afya, Mungu akupe umri mrefu, uendelee kuwahudumia Watanzania na uendelee kuwahudumia wanamichezo. Asante sana na kushukuru sana.
Ombi nalichukua na tutalifanyiakazi. Haya. Haya, asanteni. Sasa mmekuwa mna haraka sana, kwa sababu ardhi iliyoombwa hatujajua ya nani, hatujajua ina commitment zipi za kiserikali. Sasa nyinyi mnashangilia tu. Nilichosema ni kwamba tutafanyia kazi hili ombi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.